Ni nini msichana wangu?
Walikuwa wanajifanya.
Ni nini msichana wangu?
Unaona sasa?
Woi, ni nini?
Hapo watu wanatumia.
Sasa mimi kitu naweza waambia ni kitu moja. Mkiongea nao vizuri, wakubali, wanaweza wapea kazi. Ananga roho mbaya. Sasa angalia tu vile mnaanza ongea nao. Sawa. Nafasi iko kwenyu. Yes, nafasi iko kwenyu. Nafasi iko kwenyu.
Mzae.
Na nilishakwambia mtu asiwahi kukupigia magoti chini.
Kijana wa mzae.
Amkeni, mimi sitaki mpige magoti.
Wewe sio Mungu.
Ongeeni tu. Sisi sio Mungu.
Eh.
Muongee tu mkisimama, tutawasikiza. Kama tutakubaliana ni sawa, kama tutakataa ni sawa.
Yes.
Tulikuwa tunaomba msamaha, mtusamehe.
Yeah.
Hiyo kazi tulikuwa tunafanya ni pesa ndio ilifanya tukaamua kuifanya. Lakini kwa sasa hii tumerealize ilikuwa kitu mbaya.
So, hii ndio ile saa yenye nilikuletea. Unaona vile inakaa smart
Tunaomba
Nimeona.
kutoka huko Germany.
Ai, asante mtoto wangu.
Lazima ningekupanga muona.
Ai. Nimefurahia.
Sasa sisi
Hey, wewe ndio.
Karibu, karibu, karibu home.
hatuwezi kubali muendelee kukaa
Asante.
Hey, kwani hawa wasichana?
hapa. Sisi hamwezi kaa kabisa.
Hey, wewe!
Hatutaki mkae hapa.
Nyinyi ni kina nani mko hapa ndani? We shi, ani kina nani?
Wanafanya nini huko?
Eh? We mzee we na we. Siniangalie.
Wana vile nataka kushtuka.
Billy, Billy uni wewe.
Ni mimi.
Billy, you are even walking. Where's the wheelchair?
Yeah, niko sawa, niko sawa, niko sawa, niko sawa, niko sawa.
We, sheshe.
Sasa natembea. Sasa niko sawa.
Simama, simama tu akuone, simama tu akuone, simama tu akuone.
Unaniona umestuka?
Simama tu akuone.
Nimejua tu na kwangu umetumwa.
Niko sawa.
Wewe ulitoka wapi wewe? Mbona unatembea saa hii na tuli make sure utembei?
Niko sawa, hata naweza tembea, niko fine, wheelchair niliacha.
Na mtu mwenye amevalia mamask huku ndani. Wewe ni nani?
Huyu ndio daktari, huyu ni daktari wetu.
Waambie watoke.
Ati huyu ni daktari.
Na huyu ni daktari.
Daktari mgani huwa anajifunika hivi hadi kwa uso?
Huyu ndiye amefanya nikapata babangu hapa.
Wewe mzee kwanza usiniangalie na hizo macho zako.
Unaona vile nimenyamaza.
Huyu ndio babangu.
Hey, hey, hey.
Nimemwona leo ako sawa.
Mom, cheki cheki cheki.
Nimempata.
Hawa watu ni wachawi.
Waambie watoke.
I told you. I told see. Mbona wanatembea?
Sisi sio wachawi.
Mbona wamesimama?
Sisi sio wachawi. Nimekuja nikatembea.
Mnalia kawa ni kina nani kwa nyumba yetu? Hawa ni kina nani? Kwanza mtu mwenye amevalia mask ni nani? Ongea haraka.
Huyu ni
Ongea haraka.
Hebu angalia shingo yao.
daktari.
Daktari mgani amevalia mask?
Ni daktari amekuja
Sasa kuna kitu naona, kuna kitu naona
na kijana wa
Unaona nini?
shingo yangu.
mzae.
Kuna kitu
Unaona nini?
Hebu angalia shingo yao.
uliniambia.
Unaona nini?
Naona hii na ile pia naona
Amekuja na kijana wa mzae.
Hebu waone.
iko sawa, na hii bado kama hiyo ilikuwa kwa shingo ya mzee wangu.
Hebu angalia. Queen Mother.
Mzee sasa umeona?
Muone ya madhe?
Ndio hii.
Nini hiyo?
Ndio hii.
Muone ya Queen Mother?
Ebu watoe.
Yes.
Watu waambie ni nini hizo zenye wanajisemesha
Watoe.
Daktari, uliniambia ukweli na nimeamini.
semesha hapa?
Nilikwambia aje? Nilikwambia aje?
Uliniambia kuna mambo hapa nimeona, nimeona.
Mnajisemesha manini hizo wewe?
Mambo gani hizo?
So unaona hata yeye mwenyewe amestuka nikitembea.
Unajua tulifukuzwa.
Anas
Yeah.
Ati mmefukuzwa.
hakujua utakaa hivi.
Mnafukuzwaje kazi kwenu?
Yeah.
Wametufukuza.
Sasa hatutaki watu kama hao warudi mahali walikuwa wametoka.
Mnawafukuzaje kazi huku? Hawarudi, wanakaa hapa
Wametuambia
Wanaenda.
hapa.
Hakuna mahali wanaenda.
Tuko na daktari, sababu tuko na daktari wanaenda.
Hakuna mahali wanaenda. Hata we daktari hatumtaki. Kama wanaenda hata we daktari atoke hapa. We kwanza we ni daktari mgani umevaliza mavitu kwa hiyo uso yako?
Mimi unajua
Hebu toa hiyo kitu tukuone vizuri, unaweza kuwa we ni mwizi.
Lete, tokeni.
mimi nataka tu mkishamaliza kupiga kelele zenyu ambayo mnapiga kelele. Alafu mrudishe mali. Unaona wewe? Piga tu hiyo kelele yako.
Mali gani? Mali gani?
Huyu kijana ulijua atatembea?
Kijana mgani?
Huyu mzee wako.
Huo mzee hata natamani sana angekufa.
Ulikuwa unajifanya ati ni mzee wako na sio mzee wako.
Nasikia natamani mimi nikufe na wewe pia nataka akufe.
Unatembeaje?
Niko
Unatembeaje?
We mama.
sawa, niko sawa kabisa.
Mama, unajua huyu?
Iliendaje?
Unaona mzee wako huyu?
Na mama wako ushago sija. Mbona anakuita mama na we ni mama?
Mzee wa nani?
Mbona anakuita mama?
Mimi ni mama yako. Huyu mzee wa nani unasema?
Wewe sio mzee wako huyu.
Ai.
Hebu toa hizo mavitu kwa hiyo uso wako ndio tukuone. Daktari mwenye anavalia vitu za nyeusi kwa uso.
Hii nikitoa saizi.
Toa. Toa.
Nikitoa hii saizi.
Kwani unaogopa? Oh, mwizi.
Hata hutatembea.
Nini itafanyika?
Mwizi.
Sawa, mimi sitakataa.
Unatuletea hapa mtu kutuambia ni daktari kumbe ni mwizi. Na wewe mzee usiniangalie.
Huyu ni daktari.
Angalia huko kando.
Saa hii uko safe, usijali. Saa hii uko sawa. Tuko na daktari
Mzee,
Unaniangalia nini?
hapa, uko sawa.
mzee wa mzee kitu gani?
Wewe
Uko sawa.
na wa command mwambie watu ukweli. Mimi ni nani?
We ni Yesu. Unawakomandaje?
Na waongeleshe nyinyi wawili.
Na
Ama niwafanyie? Mtaongea ama nifanye?
unamjibu nini?
Shiro, ongea tu.
Mtaongea ama nifanye?
Kitu mbaya itakufanyikia.
Na tukijua mtafanya tujue nini?
Mtaongea? Siongei na nyinyi. Mimi naongea nao. Mtaongea?
Shiro, mwombeni msamaha.
Ya nini?
Msamaha ya nini? Kwani yeye ni Yesu?
Ama kitu mbaya itawafanyikia.
Wacha ifanyike.
Kitu gani na sifanyike?
Wacha ifanyike.
Haya, mimi nishawaambia bora.
Kwani
Mtaongea?
Wacha ifanyike hiyo kitu mbaya. Fanya kenye unafanyanga tukuone Mungu.
Mungu, eh? Na huyu mzee na huyu na hiyo nini yake.
Mzee, kaa tu chini, kaa tu chini.
Muangalie.
Kaa tu chini.
Kaa tu chini. Unaona hizo vitu yenye mnafanya? Hizo mfanye tu. Na after all, wewe utapiga magoti chini.
Nikipigia magoti nani? Wewe ni Yesu, wewe ni Mungu.
Utapigia huyu mzee. Unaona umemsukuma? Utampigia magoti chini kwa
Hey, maajabu hapa ndani.
Utamuomba msamaha. Unaona umemsukuma?
Maajabu hapa ndani.
Utamuomba msamaha.
Siwezi jaribu.
Yeye pamoja na
Siwezi jaribu.
Shiro, mimi nitoke.
Ongea nao.
Sitaki kuona kitu inafanyika hapa.
Unatoka unaenda wapi? Enda, enda maskini.
Endeni, endeni.
Tokeni hapa hata wewe shi.
Kuna kitu mnasaidia hapa.
Maskini poor girls. Mlikuja hapa Nairobi tu kuhangaika na hata mjiwezi na bado sijui hata mlitolewa wapi kwa hii maisha yangu.
Umeona wametoka juu wanajua mimi ni nani.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani kwani?
Mungu Yesu.
Mnataka kujua mimi ni nani? Mnataka kujua mimi ni nani? Huyu ulimwacha wapi? Nataka tu nikuulize tu kidogo.
Nani huo? Nani huo?
Huyu mwenye ulikuwa unasema ati sijui ni mzee wako.
Na si nilimwacha ndani ya manguo zake?
Lakini
Kwani nilimwacha wapi?
Ulimwacha akitembea?
Si nilimwacha ndani ya nguo zake?
Alikuwa anatembea?
Sijui, ndio muulize. Muulize ndio hapo.
Ulikuwa unapanga kumuua. Umeona kama amekufa? Amekufa.
Hizo maswali za hospitali mistaki.
Sasa tufanye?
Wewe mama.
Juu anatembea tufanye?
Uliona uunde msichana wako, uunde deal. Si ndio? Aende atembee nje ya Kenya ndio akuje afanyie huyu.
Deal gani na aliniacha? Sasa nifanye?
Ulikuwa unataka kupendwa na hii kitu. Hii kitu ndio ulikuwa unataka kupendwa nayo.
Hata hakuna mtu anaweza tamani tena. Ni nini hii sasa?
Hata wewe nakuhurumia wewe.
Juu sasa mnaona mko na mali.
Sana. Mali yenye tunaweza kununua hadi wewe. Na hiyo daktari yako.
Mimi amniezi.
Eh?
Mimi amniezi.
Na kwanza jio maneno, hebu toka. Toka.
Kanyanga nje.
Sai sai.
Mimi huwezi nipeleka mbio.
Unaona kitu kingine unasema kutoka kwa mdomo wako?
Mimi amwezi nipeleka mbio.
Hebu toka.
Mimi amwezi nipeleka mbio.
Hebu toka. Kisu iko wapi? Ngoja nikuje.
Simama tu hapo.
Mimi amwezi nipeleka mbio.
Simama tu hapo ugoje.
Mimi nasema mimi sikimbiangi.
Sawa.
Mimi sikimbiangi mama.
Sawa.
Mnaona mimi?
Kuja.
Mimi Na msiogope kama niko na nyinyi.
Toka.
Atatudunga na kisu.
Hebu toka Hebu toka.
Hawezi.
Leo tunakuchinja we. Toka kwa nyumba haraka.
Nimeona kama nilikuwa nimenyamaza lakini sasa umekuja sana.
Toka.
Arigiding.
Toka nje.
Ndio hiyo sasa.
Msichana
Unaona sasa?
pole pole pole.
Daktari, kumbe uko sawa. Uko sawa.
Oi, nini msichana wangu?
Dada, unaona chenye ulikuwa unafanyia?
Oi, pole.
Hawa watu sio watu wazuri.
Daktari, pole pole.
Si hizi
Unaona?
Oi, pole.
si umekuja kunidunga na kisu.
Oi, msichana wangu ni
Hadi nataka kudunga.
Umekuja kunidunga.
nini? Oi,
Sasa
Umekuja
msichana wangu.
hajaweza.
kunidunga.
Sasa hiyo imeisha. Umeona dada?
Oi, ni nini msichana wangu?
Ndio hiyo kiboko sasa.
Oi, oi, aki pole, tusamehe.
Mali zitarudi. Vitu zetu zitarudi.
Pole, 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 oi.
Mama ulikuwa na si mlikuwa na kivuli.
Haikuwa ifike hapa, haikuwa ifike hapa.
Si ulikuwa unataka alikuwa anataka kuniua.
Hapana, hapana.
Si alibeba kisu aniue.
Ui, ui, pole.
Si alibeba kisu aniue.
Samehe tu. Ui.
Ndio hiyo sasa.
Msichana wangu simama, ui. Simama ukae pale. Simama tuseme tu ukweli, simama, simama. Ui, pole, pole, tusamehe tu.
Kaa chini huko, kaa chini huko, kaa chini huko.
Ui, tusamehe. Tusamehe. Ui, sasa nini imemfanyikia oye?
Nilikwambia wewe mwenyewe mtakuja. Mtakuja hapa uongeleshe mzee. Songa hapa. Songa hapa na matako.
Twende.
Songa hapa.
Kuja.
Kuja hapa na hiyo matako yako.
Kuja tuseme tu ukweli.
Songa hapa.
Songa, songa, songa.
Hii ni maajabu. Hii sasa ni maajabu mnaonanga.
Kuja.
Alikuwa anatika cha mtema kuni na hii.
Kuja, kuja.
Sasa mimi hata sijaamini.
Nilikwambia wewe mwenyewe utasonga hapa mbele na utaomba mzee. Jikune.
Ui, pole. Pole, ui, msamehe.
Sio mimi. Mimi usiniombe msamaha.
Na wamekuwa wakali.
Mimi usiniombe msamaha. Omba hao msamaha.
Pole, tusamehe. Tusamehe.
Sisi hatuwezi kubali kuwasamea.
Si alikuwa anataka kunidunga? Angeniua.
Juu mali zetu already tunasikia wameanza
Hapana, haikuwa
Angeniua.
kuharibu.
imefika, haikuwa imefika hapo.
Si alileta hizi kunidunga nayo. Si alileta hizi kunidunga nayo.
Hapana. Hapana.
Angeniua.
Angekuwa. Tusamehe. Msamehe, hapo najua.
Arigiding.
Msamehe. Msamehe tu.
Utaongea?
Ui. Ui, tutaongea, tutaongea.
Tutaongea. Tutaongea.
Tutaongea, tutaongea.
Nilikwambia wewe mwenyewe utasonga hapo. Unaona kama uko wapi?
Tutaongea. Tutaongea.
Uko chini au uko chini?
Poleni, tutaongea. Tuache tuseme tu ukweli, msichana wangu, tuseme tu ukweli.
Dadi, unaona sasa venye mambo inafanyika?
Uko chini, uko chini.
Hao ndio walikuwa wanakutesa, hao ndio walikuwa
Uko chini ama uko chini?
Sema tu ukweli.
wanakutesa.
Hao ndio walikuwa wanakutesa.
Sema tu ukweli.
Kuja ukae hapa.
Mali itarudi, title deed itarudi, karatasi zetu zote za gari
Nataka ukuje kae hapa karibu na wewe ndio ukuje ukae hapa karibu na mzee.
Enda, enda ukae.
zitarudi.
Wewe ndio ukae hapa karibu na mzee. Songa hivi. Nataka mkae hapa nyinyi wote. Songa hivi. Songa. Kaa hapo karibu.
Pole sana. Wacha tu niseme tu ukweli.
Sitakupea nafasi ya kuongea. Si mlikuwa na mdomo? Si mlikuwa na mdomo? Mama, hii kitu ulitoa wapi? Na wewe msichana, hii kitu ulitoa wapi?
Nilipewa na mama. Na kuongea ukweli, Billy.
Ngoja. Sijakupea time. Saizi usiombe msamaha. Si mlikuwa na kivuli. Mama, hii kitu ulitoa wapi?
Ui, pole tu, nisamee tu. Nilikuwa nataka tu mambo ikuwe mzuri.
Mambo gani?
Nilikuwa nataka nikuwe na mali. Tulikuwa nataka tukuwe na mali na huyu msichana. Nikamtuma kwa huyu sijui nimwite bwana yangu
Bwana ulimtuma kwa? Bwana akaenda atafute kazi.
aende amdanganyililie, achukue mali yake akuje tugawe na yeye. Ndio sababu tumetajirika. Lakini tunaomba msamaha, tusameheni.
Sasa sawa, sijakataa. Mbona mlipanga kumuua?
Tutarudisha mali yote.
Mbona mlipanga kuwaua?
Kwa hivyo wewe ndio ulimtuma huyu,
Ni mimi nilimtuma, ni mimi
na wewe alikuwa anafanyia babangu kazi na nikamuoa.
nilimtuma.
Kwa hivyo hizi vitu zote nyinyi mlikuwa mmepanga.
Ni mimi nilipanga hii yote, lakini naomba msamaha.
Dadu, unasikia? Na wewe ulikuwa unamtrust, umemwandika kazi.
Tutarudisha
Maajabu.
Billy, usiongee hivyo Billy.
Mimi saa hii siwezi kutaka kabisa, siwezi kutaka kabisa.
Billy. Billy.
mali yote, tutairudisha.
Siwezi kutaka. Nilikuwa nakupenda sana lakini mahali imefika siwezi kubali.
Billy, nilikwambia mtu asiwahi kukupigia magoti chini. Wewe sio Mungu.
Amuka, mimi sio Mungu, just wake up.
Unaona kama saizi wewe mwenyewe unapiga magoti. Aya, hebu niambie ni nini ulipanga? Mbona ulikuwa unapanga kuwa Billy?
Mimi sikupanga. Hiyo yote ilikuwa imepangwa na mama. Yeye ndo alinituma akaniambia boss hapa alimkataa wakiwa wadogo, wakiwa youth bado. Kwa hivyo alipanga haya yote ndio kwa ajili ya revenge. Alikuwa anataka revenge. But mimi nilipenda Billy, Billy wangu.
Nilikuwa najua ulikuwa unanipenda lakini mwishowe ulikuwa unanichezea.
Nataka nikuulize swali. Ngoja. Hizi vitu zilikuwa nne, si ndio? Zilikuwa nne. Nishachoma mbili. Zilikuwa nne, nishachoma mbili. Ya huyu, ya baba na kijana. Mama. Wewe ndio ulipea, mama ndiye alikuwa anakupea wagawe hao.
Mimi ndio nilimtuma nikampea akuje
Hao wagawe.
Lakini nimeomba msamaha.
Na mimi hizi vitu uliniletea kama zawadi na ukaniambia my husband, nimekubaia zawadi mzuri na nikashukuru sana nikazivaa.
Tutarudisha mali yote.
Si unajua nilikuwa nakupenda Billy, hata sasa nakupenda sana kama asali Billy.
Utarudi pale, unaona penye ulikuwa? Utarudi pale kujikuna.
Makosa ni yangu.
Ulikuwa unapenda Billy?
Daktari, nililetewa hizi vitu nikavaa kwa shingo na zilikuwa zinameremeta, zina shine
Ulikuwa unapenda Billy? Utasema ukweli. Ulikuwa unapenda Billy ama ulikuwa unamtumia?
Nilikuwa napenda Billy sana, lakini nilikuja hapa kufanya revenge, lakini nilipoona Billy mimi nilimpenda tu Billy.
vizuri sana, zinapendeza. Najua ulikuwa unanipenda
Wewe.
Billy, you know.
pia, mimi nilikuwa nakupenda, lakini ulikuwa unanidanganya.
Billy.
Nilikuwa nakudanganya
Ungekuwa unanipenda
Billy alikuwa anakupenda.
kwa ajili ya mama.
vizuri, haungefanya vitu nilikuwa nafanya.
Billy alikuwa anakupenda, lakini wewe ulikuwa unamtumia.
Hata mkifungua roho yangu mimi napenda Billy wangu.
Mimi nakuona. Mimi nakuona.
Nilifanya haya yote kwa ajili
Mimi ndio nilikuwa nataka revenge.
Vile umeingia hapa. Umepata kama Billy amesimama, umemuuliza ulikuwa unapanga afanye nini?
Mbona mimi natembea?
Ulikuwa unapanga akufe.
ilikuwa kwa ajili ya mama, haikuwa kwa ajili yangu.
Poleni, mimi nilikuwa tu nataka ku revenge juu ya baba yake, juu alinikataa.
Sasa niweke mamako, unataka mamako nimfanyie nini?
Baba yake alinikataa, nikaona tu ile kitu ningefanya mzuri ni
Tumsamehe
Mama nyamaza.
kutumia huyu msichana.
Umesema mamako sasa nimfanyie nini? Mamako ndiye alifanya makosa, sio wewe.
mamangu, lakini hakuna mwenye
Nani anafaa achomwe?
Tusamehe.
anafai kuchomwa.
Tusamehe.
Nafai tusamehe.
Daktari, unajua hata yeye mwenyewe amestuka kuniona mimi natembea.
Hadi akaongea akasema
Na tukiwa naye kwa airport, hata yeye ndiye alikuwa ananisukuma na wheelchair ananibembeleza nitapona. Kumbe hii hata ile ajali yenye nilipata haikuwa ajali ya kawaida,
Billy.
ajali hawa ndio walipanga.
ili mimi nikufe. Kwa hivyo hata ilikuwa tu ya Mungu, mimi sikukufa.
Ukufe ubaki na mali.
Mimi sikutaka ukufe Billy.
Yeah.
Aki.
Mama yako ndiye alikuwa anapanga.
Yeye ndo alipanga.
Lakini tunaomba msamaha, si mtu sikize, tunaomba msamaha.
Sio mimi. Unaona nyinyi wawili mwenye mtaomba msamaha ni hawa, sio mimi. Mimi niko hapa kusaidia.
Mimi kazi yangu ni kusaidia watu, kurudisha mali za watu zenye zimepotea. Kama unaona hizo mali zenyu, mnasema, umesema saizi, so umesema unaweza ninunua. Mimi kama daktari, umesema kwa mdomo wako mimi unaweza ninunua. So umesema hivyo?
Hiyo ilikuwa hiyo wakati, sio sahi daktari.
Ulisema wakati gani?
Ile ingine.
Wakati gani?
Hiyo.
Sio sahi?
Hapana.
Bill, tusameheni na baba yako. Tusamehe.
Nataka unisikie.
Unajua daktari?
Msichana wako amesema hapa. Amesema hapa aje? Anaweza nifanyia nini?
Daktari, unajua hata babangu mwenyewe.
Si amesema na wewe unaweza mnunua.
Wacha hiyo iishe. Wacha hiyo iishe hivyo. Wacha tuombe tu msamaha.
Ndio nimeuliza swali. Nataka mnijibu. Si amesema hivyo sahi?
Pole basi, pole.
Sio mimi.
Naomba msamaha kwa niaba yake. Tusamee tu. Tusamee tu. Na mtusamee.
Mimi nimeshukuru sana. Wacha sasa nikuambie sababu hata dad mwenyewe hakuwa anajua nilipata ajali. Mimi sikuwa natembea babangu. Nilipata ajali huko India, nikaumia mguu, nikaumia huku, kumbe haikuwa ajali ya kawaida.
Sasa
Kumbe bibi yangu ndiye alikuwa amepanga hiyo story yote, sisi wote tukufe, abaki na mali yetu. So daktari amejaribu juu chini, mimi nikapona.
Pole.
Hata mimi sikuwa najua naweza tembea. Na wewe pia venye tulikupata saa hii uko sawa.
Niko sawa.
Ni sababu ya daktari. Na wewe ni bibi yangu nilikuwa nampenda sana na ulikuwa umemwandika. Hata wewe ulikuwa unajua kama tulikuwa nampenda, wewe hukuwa unamjua.
Billy haunipendi.
Mimi nilikuwa nakuja kazini namkuta yeye, nilimwachia mali nikampenda hapo.
Wewe ulimroga. Billy alikuwa anakupenda.
Billy, kwani sahi?
So wakati ulirudi Kenya, nikamuuliza where is my dad? Ananipeleka tu hivi, ananipeleka tu hivi, ananipeleka tu hivi. Hadi ikafika wakati sasa mimi nikapata ajali my baba.
Billy, kwani sahi haunipendi?
Sasa hii sikupendi.
Unataka nipendwe na nani
Msamehe tu.
Siwezi kupenda.
Billy? Aki Billy.
Siwezi kupenda.
Msamehe tu.
Sasa fanyeni hivi.
Siwezi kupenda.
Kitu utafanya. Unaona mali ambayo mko nayo na hizo pesa ambayo mko nayo kutoka kesho. Nataka hizo mali. Umenisikia? Kutoka kesho nataka nini? Kutoka pesa, shamba, gari, kampuni, Details nataka kutoka kesho nataka mrudishe hizo
Gari, hizo magari zote na kampuni.
Msichana wangu, wacha turudishe.
mali.
Ile nimeona hapa, mimi sitaki kuona tena.
Sawa?
Turudishe tu hiyo mali yote.
Mtupe tu vitu zetu.
Turudishe.
Sawa?
Mtupe tu vitu zetu.
Hizo vitu mtarudisha. Sasa unaona hizi uchawi zenyu yenye mko nazo?
Mtupe tu vitu zetu.
Sitawatolea bado. Endeni bado mtafuta. So, nilipata kama mko na mganga. Sasa mnaweza toka muende. Simameni tu muende.
Lakini Billy,
Mimi nilikuwa nakupenda sana my wife, lakini mahali imefika nikakuta ulikuwa unanidanganya, siwezi kupenda sasa. Saa hii sisi chenye tunataka mali yetu. Mimi nilikuwa nakupenda sana.
Nyumba imebaki, mtoke huko nje.
Mimi nilikuwa nakupenda sana.
Msukume aende nje.
Wewe enda tu kabisa, mimi nibaki na babangu, nimeshamuona, siwezi kupenda sana. Amuka tu. Amuka, amuka kabisa.
Mpeleke tu nje.
Amuka. Enda tu nje kabisa. Enda tu.
Peleka huko nje.
Enda kabisa. Daktari sasa huyu simtaki na huyu sio bibi yangu tena. Mimi venye nimepata babangu niko safe. Na mimi chenye naomba sana saa hii uweze sana ili hii mali yetu irudi.
Mimi
Kule India tuko na magari 27. Tuko na kampuni 4. Na tuko bado na manyumba huko. Huku Kenya bado moja ndio hii hapa. So nataka hizo vitu zote zetu zirudi.
Hizo zinarudi.
Zinarudi.
Unaona hizo zenye ambazo ziko India zote hizo zilishauzwa.
Yeah. Zilishauzwa.
Sasa kutoka kesho mali zote zinarudi kwenu.
Yes. Asante sana. Babu, unasikia?
Nimesikia hiyo.
Mali zetu zitarudi na sisi tuanze maisha yetu venye tulikuwa.
Sawa mzee? Mali zitarudi zote.
Saa hii hata mabeste wako wakikuona huko venye unakaa hivi hawezi amini. Mimi nilitoka huko India kama ninatembea na wheelchair. Saa hii nitarudi huko watashtuka sana. Na sababu ya bibi yangu. Kwanza pole sana kwa hiyo, juu wewe ulikuwa umeandika kazi na mimi nikaenda nikampenda. Naomba msamaha kwa hiyo. Na wewe hizi vitu zote zenye ulikuwa unafanya au kwa kupenda kwako. Sasa hii ungesharudi unafanya kazi yako pia, hiyo nakuambia pole. Na usijali, tukiwa na daktari kila kitu itakuwa sawa.
Umesikia mzee?
Na nimeamini huyo daktari sana. Niliamini huyo daktari sana. Wakati nilianza kufuatilia vipindi zao, nikatafuta yeye nikampata. Ako sawa kabisa.
Sasa nataka niulize tu kidogo, wenye wanatuona pale ukiangalia kamera, unaweza waambia nini?
Mimi kitu yenye naweza waambia wenye wanatazama hii kamera saa hii, hii kitu ni ukweli na ni ukweli kabisa. Unajua ukiwa hapo nje unaweza fikiria ni uongo. Mimi saa hii nimeamini na nimeamini Daktari Ouma anafanya kazi ya maana sana. Mahali popote unaweza kuwa na shida kama hii yetu, tafuta Daktari Ouma na Rizy P, utapata usaidizi. Mimi nimetafuta babangu mpaka saa hii nimempata.
Na bado niko na hakika mali yetu bado itarudi.
Si ati mko na hakika mali zenyu zinarudi.
Yeah.
Sasa kwa leo wacha tuwapie penye imefika hapo.
Yes.
Tuangalie kesho mali zenyu zitarudi zote. Sasa mimi nitaondoka, nitawaacha. Kesho tuamuke kama kazi. Mzee, leo kama hata unaweza baia mzee kitu, mbaie mzee kitu.
Yeah.
Leo baia mzee, leo lale vizuri.
Dad, nitakupeleka mahali nikubaie manguo, ubadilishe manguo, uoge, ufanyiwe massage. Niko na pesa nitakufanyia hizo vitu zote. Urudi normal.
Fanyia mzee kitu mzuri.
Ufai kuishi hii maisha yenye unaishi. Ufai kuishi ati umefungua kwa nyumba na kijana wako bado yuko. Sawa mzee? Wewe usijali, niko na wewe.
Sawa, wenye wanatua tunasema hivi ndio tunafanya mambo na hivi ndio tunaleta mambo. Na hii 2026 ndio tunaanza mambo ni kali sana. Tunasaidia watu, watu wakuje na watu msiogope ati mko mbali. 2026 tunaanza na vitu mapya ambayo tunasaidia watu. Na bila kusahau hapo nyuma tuko na director wetu. Director anafanya kazi safi sana. Director, asante sana kwa kazi yako ambayo unafanya, unasaidia watu mbana, ndio maana anatuona vile tunaendelea na kazi. Tunakushukuru sana director. Bye bye, tuonane kesho.